Na mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba pendekezo la elimu ya ngono kujumuishwa kwenye mtaala wa masomo shuleni huenda likasaidia pakubwa watoto wengi kujua jinsi ya kujikinga kutokana na mimba za mapema na maambukizi ya virusi sugu vya ukimwi. Mwanahabari wetu Dan Ndunde na taarifa hiyo kwa kina.
Aliyekuwa chifu wa zamani wa Wanga Mashariki, eneo bunge la Mumias, James Ambani ameunga mkono pendekezo la kushirikisha elimu hiyo kwenye silabasi, huku akiitaka idara ya usalama kunoa makali yake kwa vita dhidi ya dhuluma.
I would support hiyo nini iwekwe kwa curriculum hiyo sexual education, ingawa kwa wakati wetu ilikuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu tulianzia wapi? Nyumbani. Watoto wasichana walikuwa wanalala mahali tunaita Ishibinze. Huko kwa Ishibinze walikuwa wanalala kwa nyanya. So nyanya anawaeleza hatari ya kushiriki ngono. Naona ya kwamba supervision, the hierarchy ya supervision imeenda chini kulinganisha na wakati wetu.
Kwenye kikao kilicholeta pamoja wakazi wa eneo bunge la Mumias Mashariki kujadili mimba za mapema na maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana, wazazi wameraiwa kuwapa sikio wanao wanapolalamikia haswa kwa masuala ya dhuluma za kijinsia, ikidaiwa kuwa baadhi ya wazazi wengi wamekuwa wakiendeleza dhuluma hizo na kupelekea waathiriwa kutopata haki. Terry Owino ni afisa wa mipango katika shirika andalizi la mtaa.
Na changamoto tuliyokuta wakati tulikuwa tunafanya hiyo activity ndio imesababisha hata tukawa na warsha ya siku ya leo, kwa sababu tulipata changamoto nyingi sana ya watoto wanapitia dhulma, hasa sana dhulma ya kimapenzi, na watoto ambao wanaathirika sana ni watoto ambao wako miaka 5, miaka 10, wanadhulumiwa na hasa sana kifamilia. Watu ambao wanawadhulumu wako kwenye familia, na wakati hao watoto wanaogopa kuongea na wazazi wao kwa sababu wanapoongea na wazazi, wazazi hawaamini ya kwamba wanasema ukweli. Tumeita watoto na wazazi wao ili na hata kujulisha wazazi ya kwamba wapee na watoto nafasi ya kuongea na wasikilize. Mtoto akisema kitu ajaribu kuchunguza apate ni ukweli. Lakini jambo ambalo tumeona ni kwamba familia nyingi wanataka kufunika jina la familia.
Hali ya unyanyapaa pia imetajwa kama chanzo cha kuwazuia vijana wengi wanaoishi na virusi vya ukimwi kushindwa kutumia dawa inavyostahili, na hivyo basi imepelekea kundi hili kujitolea kuhakikisha wanapata elimu na pia kuwashirikisha wanajamii katika jambo hili kwa vijana na watoto wa umri mdogo.
And then gender-based violence and teenage pregnancy. Sasa tumeelimisha wa assistant chiefs wote na pia community administrators wote. Unyanyapaa iko hata saa hii. Jana tulituma watoto nyumbani tukasema muende mfikie marafiki wenu ambaye mnakunywa na hao dawa kutoka kwa health facility, mkuje na hao.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.